Kuangalia nini wale kuripoti, mwitikio wa Watoto kuripoti kidato cha kwanza bado ni mdogo, bado ni mdogo. Nimetoa maelekezo kwamba nyinyi mlioripoti mkawaambie wenzenu kule waliotoka Bungu wako ngapi hapo? Nyoshe mkono. Wa form 1 wako wapi? Wewe ulikuwa na wenzako wangapi? Mlikuwa wengi tu darasani na wote mmefaulu kuja hapa. Mkawaambie wenzenu kwamba pale amepita mkuu wa wilaya anasema kwamba wazazi ambao hawajaruhusu Watoto wao kuja kuripoti shuleni nitawafunga mimi wazazi hao. Lazima Watoto waripoti shule wiki ijayo, hii wiki ya pili, wiki ijayo ni wiki ya tatu. Mtoto asiposoma masomo wiki nne hizi, mimi kama mzazi namwandalia kufeli nani form 2 na pia afeli form 4. Sasa akifeli maana yake napingana na serikali ambayo imesema kwamba mtoto afaulu mpaka chuo kikuu, asome na kufaulu mpaka chuo kikuu. Sasa mkawaambie wazazi na wenzenu waliofaulu kuja hapa, mnawafahamu nyinyi wote, si mnakaa pamoja huko nani Pagae, huko Songa, wapi, wote mnawafahamu wenzenu waliofaulu kuja hapa, si mnawafahamu wote? Mkawaambie kwamba waripoti shuleni hapa, waripoti shuleni hapa. Nimetoa wiki moja tu peke yake. Wiki hii ikifika Ijumaa, wiki ile nyingine mtoto asiporipoti, ile nyingine ni mahakamani wazazi. Sasa kwani tupelekane mahakamani? Hakuna haja kupelekana mahakamani na mimi mzazi pia. Kwa sababu kwanza serikali imetoa nafasi nzuri tu kwa sisi wazazi. Yaani kama nafasi ya yani bure. Mtoto kusoma elimu bure. Elimu bure kwangu mimi mzazi, lakini sio kwa serikali. Serikali inamlipia mtoto yule mpaka amalize form 4. Yaani kama wewe hapo unaisoma hapo unalipiwa na serikali. Sasa mimi tu ndio nimepata nafuu hiyo ya kutohangaika. Kuhangaika kwangu ni kununua nini zile account book. Ndio hivyo peke yake. Na majembe pamoja na nini ambazo wala sio muhimu sana, hasa majembe. Waje Watoto wasome hapa. Mashati haya ya meupe mlikuwa nao nani darasa la 7, nikuwekea tu hizo nani hizo baa hizo mkawekea, basi anakuja kusoma hapa. Labda suruali hizo ndio mlikuwa hamna. Mkawaambie wazazi, mkawaambie kule Watoto wenzenu kwamba amepita mkuu wa wilaya pale ametangaza kufunga wazazi wetu. Tena kuambieje? Amepita pale mkuu wa wilaya kufanyaje? Kutangaza kufunga, kuwafunga wazazi. Sasa na mimi kuwafunga wazazi sipendi, sababu na mimi ni mzazi pia. Wawaruhusu Watoto waje shule. Sawa sawa? Basi ni hayo, mfikishe ujumbe huo kwa wazazi. Kwa sababu hawa pia ni mabalozi hawa. Maana hawa wanawajua Watoto wenzao. Wale wa form 2 si wanawajua waliokuwa darasa la 7 kule. Kwamba hawa lazima atakuja hapa. Kwa hiyo mkawaambie hivyo wenzenu kwa kwamba wanatakiwa waripoti shule. Na kingine ambacho ni cha muhimu sana, wasichana ni lazima ufike chuo kikuu. Mambo ya kuacha kusoma ukifika form 2 pale ujifanye ufelishe form 2 haipo. Sasa hivi nitakuwa nawafunga Watoto wenyewe. Kwa sababu wanajifelisha Watoto wao. Yaani afanye vibaya ili afelishe form 2, alafu akirudiwa tena anafeli tena. Basi nitawafunga Watoto wenyewe. Msome vizuri ili Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aone mafanikio yenu. Na ndio lengo lake hasa kubwa kwamba awe na kizazi kilichosoma zaidi katika Tanzania. Sawa sawa. Baada ya kusema, nawashukuru sana, nawatakia kila la heri na wote mfike chuo kikuu. Mungu awabariki.